Jamani, mimi nimekulia kwenye pamba na nailima huko. Kwa hivyo pale ambako unaona kuna jambo halikukaa sawa sawa, unaona tu mara moja. Hapa kuna watu wamechelewa kupanda. Sasa kuchelewa kupanda ziko sababu nyingi. Mwingine alikuwa hajajipanga sawa sawa, anafikiria labda nitanunua hizi mbegu, sasa pesa sina, subiri kidogo. Lakini tunachotaka mwaka kesho sasa kila kitu bodi, hakikisheni hili jambo linakuwa, hakuna linaloshindikana. Mbegu ifike mapema kila mahali. Mwananchi, mvua ikinyesha, unafahamika msimu wa pamba kwa kila eneo. Watu wawe wametangaziwa mapema kwamba msimu wenu unaanza tarehe fulani, mwisho tarehe fulani. Ndani ya siku hizo mwananchi awe anazo mbegu, ameandaa shamba, amepanda. Dawa ifike kwa wakati. Safari hii tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye dawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kubwa ya kupitiliza. Moja, makadirio ya uzalishaji yalikuwa tani kidogo sana, labda 200,000, na watu wakajitokeza wamelima mara 5 ya tulivyokadiria. Kwa hivyo hata bajeti tuliyokuwa nayo shilingi bilioni 3 kununua sijui chupa milioni 1 na tu hivi, no, 700,000 au 800,000. Kilimo kilipofanyika, mahitaji ya dawa yakaongezeka mpaka chupa milioni 7. Sasa unatoa wapi ghafla fedha ya kupata hizo chupa milioni 7 na zije kwa wakati? Huu ulikuwa mtihani kwelikweli, lakini nawashukuru sana bodi, wamejitahidi kwelikweli.